Wakati mzozo wa kivita kati ya Israeli na Iran ukiendelea kurindima huko Mashariki ya Kati, kuingia kwa Hezbollah katika mzozo huu kunatishia kufungua tena vita vya mwaka mmoja vilivyokuwa vya uharibifu mkubwa kati ya Israeli na kundi hilo la Lebanon ambavyo vilimalizika kwa makubaliano ya kusitisha mapigano miezi 15 iliyopita. Hezbollah, shirika la Kiislamu la Kishia, ni moja ya makundi yenye nguvu zaidi ya kijeshi katika eneo hilo ambayo yana uaminifu mkubwa kwa Iran. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imetumia mabilioni ya dola kulifadhili, kulifundisha na kulipatia silaha kwa miongo kadhaa ili kukabiliana na Israeli. Hezbollah na Israeli zimekuwa zikishambuliana mara kwa mara tangu kundi hilo lilipoanzishwa katika miaka ya 1980. Walipigana vita vikali mnamo mwaka 2006 na tena mwaka 2023 na 24 vilivyochochewa na mashambulizi ya roketi ya Hezbollah dhidi ya maeneo ya Israeli kuunga mkono wa Palestine, siku moja baada ya shambulio baya la Hamas dhidi ya Israeli mnamo tarehe 7 Oktoba na kuanza kwa kampeni ya kijeshi ya Israel huko Gaza. Katika vita vya mwisho dhidi ya Hezbollah, mashambulizi ya Israeli yaliua takriban watu 4,000 nchini Lebanon na kuacha zaidi ya milioni 1.2 bila makazi, kulingana na Lebanon. Mamlaka za Israel zilisema zaidi ya wanajeshi wake 80 na raia 47 waliuawa. Hezbollah ilidhoofishwa kwa kiasi kikubwa katika vita hivyo na uwezo wake wa kijeshi ulipungua. Kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano ya Novemba mwaka 2024, ilikubali kujiondoa kwa kiwango kikubwa kusini mwa Lebanon, ingawa Israel imeendelea kushambulia malengo ya Hezbollah ambayo inasema ni tishio kwao. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.